Bwana, tuko na Charles Ilanfya, mfungaji wa bao la ushindi kwa upande wa Ihefu. Bwana Charles, mambo vipi?
Shwari.
Kwema.
Kama kaa.
Hongera kwa mchezo lakini pia hongera kwa ushindi. Labda nikuulize kwamba kitu gani hasa ambacho kilikuwa vigumu sana au kitu gani ambacho kilikufanya ukaonekana bora zaidi kwenye mechi ya leo?
Kwanza nashukuru Mungu, kila mtu amekiona kile ambacho nimekifanya. Ndio maana unauliza hivyo. Ila kikubwa nadhani ni mazoezi. Hakuna kitu kingine katika mpira, ni mazoezi, ndio maana unaona yanatokea haya yote.
Mara ya pili mnashinda kwenye uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Yanga, mara ya pili mfululizo mnawafunga Yanga kwenye uwanja huu. Ni kitu gani hasa ambacho kinawafanya mnakuwa bora zaidi mnapokutana na Young Africans pamoja na timu zingine katika uwanja wenu?
Nadhani ni maandalizi mazuri na kumsikiliza mwalimu nini anachokitaka. Kwa sababu mwalimu anachokitaka ukakifanya hicho hicho ndio kinasababisha kupata matokeo. Kwa hiyo tumefuata maelekezo ya mwalimu, yametupa matokeo.
Kuna namna fulani hivi ilionekana kama mlikuwa mnaangaliana sana na meneja wa klabu ya Young Africans Harrison, Walter Harrison. Ni labda kuna kitu gani ambacho mlikuwa mnaona?
Ile ni hamaki tu. Ni hamaki inatokea kama ulivyoona ile situation ambayo imetokea pale, basi ni mzozo tu wa kawaida, hata katika mipira inatokea na sio mgeni. Kwa hiyo ni mizozo tu wa kawaida ile.
Mashabiki zako labda watarajie nini hasa kwa mechi zijazo kutoka kwa Charles Ilanfya?
Sio mashabiki zangu, mashabiki wa Ihefu.
Mashabiki wa Ihefu.
Yeah, watarajie makubwa kama hivi tulivyoanza. Watarajie makubwa tu zaidi mbele. Kwa hiyo wa support timu yao ili ifanye vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.